Katika hali isiyokuwa ya kawaida wakati wa kura za maoni hapo jana katika jimbo la Kigoma mjini, Baba Levo hakuridhishwa kabisa na matokeo, akaomba wajumbe warudie kuhesabu kura, maana alikuwa ameamini kuwa yeye ni mshindi kutokana na viashiria mbalimbali alivyoviona kabla ya kupiga kura, kwamba watu walikamatwa wengine na kura feki kama inavyoonyesha kwenye video.
Ndugu Moshi Anderson Malengo kura 30. Ndugu Juma Rashid.
Unamwona pale? Unamwona?
Si kura hizi. Kura hizi. Si kura hizi. Senge wakubwa nyie. Si kura hizi.
Hii ni video ambayo inaonyesha hapo jana ikiwa muda mchache kabla ya kuanza kupiga kura za maoni katika jimbo la Kigoma mjini. Kuna watu baadhi walikamatwa wakiwa na kura feki ambazo kura tayari zimeshapigiwa baadhi ya wagombea ambao anashindana nao Baba Levo, ambao zimekutwa hizo zikiwa zimesainiwa na watu wale wa kura. Baada ya kuwa wamekamatwa na hizo kura wakaweza kukimbia. Kwa hiyo toka ilipoanza katika muda huo Baba Levo alishaona kwamba kuna viashiria ambavyo vinaweza vikamfanya asishinde, na ndipo aliwaomba wakuu wa vituo kuweka sehemu za wazi za kuweza kupigia kura ili kila mtu anayepiga kura aweze kuona, na maana kabla ya hapo ilikuwa vimewekwa sehemu za vificho. Kwa hiyo Baba Levo alipata wasiwasi sana na ushindi wake, na ndio maana hali ikapelekea mpaka akaweza kuweza kupola karatasi ya matokeo na akitaka irudiwe tena. Hiyo ndo hali ilivyotokea huko Kigoma mjini. Na matokeo yalikuwa mshindi wa kwanza aliweza kupata kura 2168 huku Baba Levo akishika nafasi ya pili akiwa na kura 2080 huku amepitwa kura 88 pekee. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Walaz TV na kuendelea kufuatilia Instagram, TikTok pamoja na Facebook.